Sana serikali ya NFRA kutuletea kitengo hiki kijiji cha Mgazini, tunauza mahindi yetu kwa ufasaha, pasipo tatizo lolote. Wapimaji wetu wako bora na mahindi yetu yako sahihi, tunachambua lakini yako kwenye ubora. Tunashukuru sana serikali ya kulingana na bei ya 700 tunaishukuru pia. Tofauti iko kubwa sana na mtaani. Mtaani ni shilingi 350, hapa shilingi 700. Na hisi serikali tunashukuru sana kwa kutuangalia mkulima ambao hali ya chini. Tunaomba kwamba serikali watuongezee mzani. Shughuli kama hii hapa, mizani miwili haitoshi. Na tuongezee mzani tena japo digitali hata miwili, iwe inazunguka huko nje, hapo ndani ubakie huu mmoja.
Jina naitwa Ana Kilowoko, mkazi au mkulima wa kata hii ya Magagula. Tuko hapa Magagula tumeleta mahindi yetu. Kwa kweli changamoto hamna. Kulikuwa na changamoto toka mwanzo, lakini baadhi ya viongozi wamekuja, tumejaribu kutatua hilo tatizo, ila saizi kazi inaenda vizuri na tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, pia tunamshukuru waziri wetu Basha, bila kumsahau Jenista Mhagama mbunge wetu na diwani wetu George Kunela kwa kutupigania kutuletea soko hili kata hii ya Magagula. Kwa kweli tunasema asante, soko letu linaenda vizuri. Changamoto zipo kawaida, ila mara ya kwanza tulikuwa tutambui kama kuna uchambuzi huu mdogo mdogo, lakini sasa kutokana na elimu tuliopewa wakulima tunaendelea na uchambuzi mdogo mdogo wa kutoa maozo na mahindi yaliyokatika, na wakulima wote tumeelewa. Kwa hiyo kazi saizi inaenda vizuri vizuri zaidi, na tunamshukuru sana huyu meneja wetu waliotuletea sasa huyu. Kwa kweli kazi tunafanya naye vizuri sana.
Na wahudumu wetu tuko vizuri, wanafanya kazi safi, wanatuelekeza jinsi serikali inavyotaka, sababu serikali ya mwaka huu inataka mahindi mazuri.
Jina naitwa Halide Peter Simkoko, ni mkulima wa Namabengo, na kwa ujumla naweza kusema namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa huduma ambayo amepeleka moja kwa moja kwa wakulima, na hasa hususan katika upande wa bei. Wakulima sisi wa kilimo cha zao la mahindi, kwa bei kwa ujumla tumeikubali, ni bei nzuri, japo kuna changamoto ambazo zimejitokeza kuhusiana na mahindi, lakini pia tunaenda sambamba kulingana na sheria na taratibu ambazo serikali wanazihitaji. Kwa hiyo tunafanya shughuli ya kuchambua mahindi ili ipatikane mahindi ambayo ni mazuri, ambayo ni mahindi meupe grade 1. Kwa maana hiyo, pamoja na changamoto zingine ambazo zimesemwa na watu wengine waliotangulia, ni juu ya uhifadhi. Godown limejaa. Kwa hiyo usafirishaji wa mahindi toka pointi ya kijijini kwenda pointi ya mjini ambayo ni magodown nako kule kumejaa. Kwa hiyo tunaomba huduma hii ya usafirishaji mahindi toka kituo cha Namabengo au vituo vingine vyote ndani ya mkoa wa Ruvuma ifanyike kwa utaratibu na kwa uharaka zaidi, ili sisi wakulima tuendelee kupata huduma kama ilivyoelekezwa na serikali.
Jina naitwa Valeriana Komba, niko kitengo hichi cha Magagula hapa NFRA. Kikubwa napenda kuwashauri wananchi kujaribu kuzingatia ule ubora unaotakiwa kwa kuto kuchanganya mahindi yaliyooza na mahindi ambayo ni mazima. Kwa kufanya hivyo pia wanaweza katusaidia hata wakati wa mavuno wakawa wanatenganisha, lakini pia wasio wavivu kwenye kipengele cha uchambuaji wa mahindi, kwa sababu wengi wetu wamekuwa wanaona uvivu wakiambiwa kuchambua, lakini baada ya kupewa maelekezo wengi pia wameipokea na wanaifanyia kazi.
Naitwa Peter Kisumu, ni msimamizi wa kituo hiki cha Kizuka. Cha msingi ni ubora. Changamoto kwa wakulima ni ubora mauzeo. Kwa hiyo tunashauri sana wachambue kama unavyoona hivyo wanavyofanya kazi zao, wanachambua kutoa mauzeo. Ili kwa sababu tunahitaji mahindi meupe yaliyokidhi vigezo. Kwa hiyo cha msingi sana tunazingatia ubora. Tunawashauri na kama unavyohangaika na imani jinsi miaka inazidi kwenda watazidi kuwepo na zaidi.
Ununuzi tulianza toka tarehe 10 ya mwezi wa 7 ndio tulipofungua kituo. Tuko tunaendelea na wakulima wameleta mzigo kama mnavyoona. Swala la ubora lipo, tunapambana na wakulima pia tunawashauri, lakini mahindi tunayotaka ni mahindi yenye ubora, yasiwe na maozeo na yawe masafi. Lakini wakulima wameitikia na wako wanafanya hicho ambacho tunawaelekeza.
Jina naitwa Baraka Rajabu Nyachi, ni mkuu wa kituo katika kituo cha ununuzi Mgazini.
Mpaka saizi ni tani 1600 ambazo tumenunua tangu kituo kifunguliwe.
Nini mkulima anatakiwa akifanye anapoleta mazao yake hapa?
Mkulima anachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza, kabla ya kushusha kwenye gari lake, tunachukua sampuli, tuna testi sampuli kuangalia vile viwango vya ubora ambavyo tumeelekezwa kununua na NFRA. Ikionekana vinakizi, basi tunamwelekeza avishushe. Kama inakuwa havijakizi, basi mzigo wake utakuwa hatuwezi kuupokea.